Ni nzuri na kama ambavyo unaona leo Mbezi ilikuwa ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo hamasa ni kubwa na naamini kabisa moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa ni gemu ya Jumapili, gemu kubwa, gemu ya kimataifa. Kwa hiyo mji umepoa, mji umetulia, unasubiria gemu ya kimataifa ambayo ni Simba pamoja na Gendarmerie. So hamasa ni kubwa na tunaamini kwenye kila kitu ambacho tunakuja kukifanya. Yeah.
Okay, tukiangalia Simba wana jambo lao, lakini Simba walipokuwa na jambo lao kuna baadhi ya timu pia na zenyewe zinakuwa zina jambo lao. Tunamwangalia Yudi Songo alikuja akaribu sherehe kwa Wekundu wa Msimbazi. Jwaneng Galaxy pia na mwenyewe alikuja akaribu sherehe. US Gendarmerie anakuja katika mechi ya muhimu ambayo Simba anataka matokeo. Labda mtuambie kuna kitu gani ambacho mmechokipanga nyinyi kama Wekundu wa Msimbazi na mna jambo gani siku ya Jumapili kuelekea katika mchezo kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika?
Kikubwa ni kwamba timu imejipanga vizuri kuanzia kocha, wachezaji na hata kwa mashabiki. Yaani kila idara inachukua majukumu yake. Idara ya habari na mawasiliano inachukua majukumu yake, benchi la ufundi linachukua majukumu yake, lakini wachezaji wanachukua majukumu yao, na sisi kama mashabiki tunachukua majukumu yetu, na uongozi wenyewe wa Simba pia unachukua majukumu yao. Sisi tunasema siku ya Jumapili tunafuzu kibabe, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wao wajiandae tu. Sisi tuna msemo wetu tunasema mnyama anafanya yake na hawataamini macho yao. Kikubwa ni kwamba wajiandae kwenda kupokea ile kamati ya mapokezi. Wageni wao watashuka kesho. Kwa hiyo kama kamati ya mapokezi ambayo sisi tunaikubali kamati ya mapokeo kwa sababu kila ambavyo wanakwenda kuwapokea wapinzani wetu ndivyo ambavyo sisi kama mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi, kocha na viongozi tunapata ile hasira ya kutaka kushinda. Kwa hiyo waende kesho mapema, na kama watakuwa hawana usafiri tunaweza tukawakodia hata gari waende kupokea wageni wao. Lakini pia tunawasisitiza wakiwapokea wakumbuke na kuwarudisha. Lakini pia wajue kabisa siku ya Jumapili wao wenyewe ambao wanapokea wageni waje kuwashangilia timu yao, kwa sababu kuna mashabiki ambao duniani, yani wanapatikana Tanzania, ambao wanaweza kushangilia timu zaidi ya moja kwenye nchi moja, yani wanaweza kuishangilia. So hivyo binafsi yangu tuna asilimia kubwa ya kushinda, lakini hatuwezi kushinda bila sisi mashabiki. Kwa hiyo CAF imetoa takriban watu 35,000 waende wakahudhurie mechi kubwa wakaitazame live. So inavyotakiwa sisi mashabiki tuhudhurie uwanjani, na yoyote anatakiwa kuja uwanjani, na hata wale kamati ya mapokezi pia wanatakiwa waje uwanjani. Kama watakuwa wako busy na ufugaji sawa, kama kuna watu ambao wapo katika machungo ya kuchunga ng'ombe sawa, ila naamini sio kila mtu ataenda kuchunga ng'ombe. Wengine watakuwa nyumbani wakipika futari, wengine watakuwa uwanjani. Kwa hiyo wakaribia kuja kushuhudia muziki mzuri, amini kuja kushuhudia mechi kubwa, mechi safi, mechi ya kimataifa, mechi pekee ambayo inasubiriwa kwa hamu. Na mji umetulia, watu wametulia, watu wamekunja nne, wanasubiria hiyo game kwamba itakuwaje. Lakini tuwaambie tu hawataamini macho yao, kwa sababu siku hiyo mnyama atakuwa anafanya yake. Hatunaga kazi mbovu sisi.
Okay, wapinzani walikuwa wanazungumza, japokuwa wakazungumza mambo mengi, wakasema walienda kuwapokea ASEC Mimosas, wakaenda kuwapokea RS Berkane, lakini wote walikuwa wanaenda kuwapokea walikuwa wanapata kichapo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Labda unawashauri nini labda katika hapa katika mapokezi watakaenda kuyafanya, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanaenda kusema kesho na wenyewe wanaenda kuwapokea US Gendarmerie, wana imani US Gendarmerie watafanya yao, na wao pia ni binadamu wanataka kufuzu katika kombe hilo.
Kitu cha kwanza mimi sina cha kuwashauri, ila tunawakumbusha tu meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba, meneja wa habari Ahmed Ali alishazungumza na akasema kwamba wametoa ratiba, lakini hajasema tu kwamba wapinzani watakuja na ndege ya shirika gani. Kwa hiyo cha kuwaambia, cha kuwashauri sina, ila tunawakumbusha na tunawakumbusha vizuri kabisa kwamba bwana, kesho ni siku ya kwenda kuwapokea wageni, ile kamati ya mapokezi. Lakini wajue kabisa sisi tutakapofuzu, sio sisi tutakapofuzu hatua ya kuingia hatua ya robo finali, tunazipeleka hata hawa ndugu zetu wadogo wadogo, timu nne zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wao binafsi wanajua kwamba mnyama siku ya Jumapili anaua, mnyama siku ya Jumapili anafanya yake. Hakuna cha kumzuia Simba siku ya Jumapili. Yaani ni bandika bandua, afe nani afe nani, ili mradi mzigo ufike. Simba tumepewa tuitangaze Tanzania.
Kuna kijitimu kilipewa itangaze tu kijisehemu tu cha Tanzania kikaitia haya. Simba imebeba nchi. Kwa hiyo watu wamebidi waelewe kwamba Simba imebeba nchi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo binafsi wao waende, cha kuwashauri sina, ila wajue kabisa watakapokuja kwa Mkapa siku ya Jumapili, futari wataifuturu kupitia magoli ambayo tutashinda. Aidha Pape Ousmane Sakho, Daktari Peter Banda, Super Ben Bernard Morrison ama MK14 Meddie Kagere ama yoyote yule. Sisi hatuna mfungaji mmoja shehe, sisi yoyote anafunga bwana kwetu. So wajiandae vizuri na waamini kwamba watapata burudani nzuri. Tunawaahidi watapata burudani nzuri, wataangalia soka safi. Unajua ukichukia Simba ni kama unachukia maisha yako. Wakati wewe unaandamana unasema goli la Sakho ni offside, Kafu analichagua ndio goli bora la wiki. Wakati unasema RS Berkane wamenyimwa penalty, Kafu anawapiga faini RS Berkane. Kwa hiyo wakati unazungumza kwamba bwana huyu alifanywa hivi kwenye box, oh vurugu na nini, Kafu anafanya yao. Kwa hiyo Simba ni last born wa Kafu.
Okay, labda tukimalizia na hili. Hii mbeleko mbeleko, Simba inaonekana kuwabeba timu nyingi za Tanzania, lakini wao hawaioni thamani ya Simba. Una nini wa kuambia? Kwa sababu wakifuzu hii bado tena wanaendelea kuwabeba tena watu wengine. Waliwabeba misimu minne, wakiwabeba na hii inakuwa takriban miaka mitano mfululizo. Una nini labda la kuambia wanapoenda kushiriki michuano mikubwa kama hii?
Kikubwa ni kwamba wajue kabisa taifa linatakiwa liwe sehemu salama, halitakiwi litoe aibu kila siku, kwa sababu unapofungwa nje na nje ndani, sisi kule Tanga tunasema wali waliwa, yani wali wafu waliwa, yani mtu afungwa mbele, yani wapigwa mbele nyuma, sasa inakuwa shehe mtihani huo. Kwa hiyo wajue kabisa kama tutawabeba, wajue kabisa ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Na swala la Simba kuwabeba timu nyingine ni swala la kawaida, kwa sababu Simba ndio giant wa Tanzania, ndio timu kubwa barani Afrika, kwenye ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, club namba 1 Afrika Mashariki na Kati, club namba 10 Afrika kwa ujumla. Umenielewa? Kwa hiyo sisi kuwabeba ni vitu vya kawaida she. Ni kama treni upakize KGST ndani, unajua kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwabeba kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu. Hata awe vipi mkubwa ni mkubwa. Kwa hiyo wadogo zetu tutaendelea kuwabeba na tutaendelea kuwafikisha nchi ya ahadi, wakanene kwa lugha, na siku moja atasimama na kukiri kwamba Simba ni lidude kubwa. Kuna mtu mmoja anasema Simba ni lidude kubwa, alafu anasemaga no doubt. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa kauli yangu, kwa kauli yake Simba ni dude kubwa, alafu no doubt. Hakuna anapinga. Hakuna mtu anapinga. Kama wanapinga walete record. Simba ukubwa wake haudhihirishwi kwa maneno, propaganda, vichambo vichambo. Simba ukubwa wake unadhihirishwa kwa rekodi zinazungumza za Kafu. Kama Simba haitaingia kwenye mashindano ya kimataifa, Tanzania itapotea kwenye ramani ya soka barani Afrika. Mimi nakwambia haki ya Mungu vile. Kama Simba itatolewa kwenye mashindano ya kimataifa, Tanzania itapotea kwenye ramani ya soka barani Afrika. Kwa sababu Simba ndo timu pekee ambayo inaifanya Tanzania inajulikana kimataifa zaidi.
Sasa kama Simba imekuwa tishio, ndugu zetu wakienda hii watakuwa na hofu, wapinzani wao watakwenda kukutana nao wa kimataifa, watakuwa na hofu juu ya hilo kwa watakutana na watani.
Kwanza hawaijui hiyo timu. Sasa wanakuwaje na hofu? Al Ahly kumwambia anakuja kwa Mkapa kucheza na Simba, anajua anaenda kucheza na Giant wa Tanzania. Umenielewa? Sijui Mamelodi anajua kabisa Tanzania kuna timu inaitwa Simba Sports Club. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo nyingine watauliza kwani hichi ni kikundi cha ngoma, ni timu imeanzishwa lini? Umenielewa? Lakini Simba brother sio ya kwanza kupigishana makelele kuambia watu bwana unajua Simba ni kubwa. Hizo sisi tushavuka huko bwana. Simba inajidhihirisha yenyewe na ukubwa wake kwamba ni kubwa ama sio kubwa. Wakisema wao ni wakubwa walete rekodi zao. Mara ya mwisho kuingia makundi lini? Mara ya mwisho kuingia makundi ya CAF Champion lini? Watuletee rekodi. Kama utaambiwa mpaka wa Google. Ingia Google, wana Google. Sasa hivi hata ukimuuliza mtoto darasa la 6 anakuambia Simba kaingia makundi msimu uliopita. Simba kaingia robo finali msimu uliopita. Nenda wao sasa kama hawata Google. Mwaka 1964, mwaka nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi hatutumii nguvu. Sisi tuna fraud.
Tangu 2018 imekuwa ni desturi ya Simba kuingia katika michuano mikubwa, aidha kombe la shirikisho au klabu bingwa. Tutarajie huu ni mwendelezo endelevu wa klabu ya Simba kama wanavyofanya kina Al Ahly, Mamelodi na timu zingine, au tutarajie kuna siku Simba huenda ikatwaa kombe hili na kuleta heshima katika taifa letu la Tanzania?
Kama unakumbuka rais wetu wa heshima Mohamed Dewji alisha kuzungumza na kusema kwamba Moja kati ya kitu ambacho anatamani ataondoka kwa ndani ya kuifadhili Simba mpaka aone Simba imechukua kombe barani Afrika, na inawezekana. Kama unabisha endelea kubisha, lakini sisi tunasema inawezekana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuna moyo, tuna nia na tumejiwekea malengo. Nao tumejiwekea malengo ya semi final, nusu finali. So hakuna ambacho kinaweza kutuzuia sisi mabingwa wa nchi hii, sisi timu kubwa barani Afrika, sisi ambao tunaweza kuzibeba timu nyingine takribani misimu minne mfululizo. Hatuna shida, hatuna papara. Waambieni wakaribie kwa Mkapa siku ya Jumapili, wasipike iftari nyumbani, watafuturu magoli atakaofungwa siku hiyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho, tujitokeze kwa wingi tukashangilie timu yetu, waamini kabisa mnyama atafanya yake siku ya Jumapili, na tunajua tutakuwa kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo naamini swamu zetu zitakwenda salama kabisa. Kikubwa ni kwamba tujitokeze kwa wingi, wale watu 35,000 basi tujae kama ambavyo CAF ametuambia, na sisi tunaendelea kutoa hamasa. Lakini pia nampongeza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally, anafanya kazi kubwa sana, na sisi kama mashabiki tunamsupport kila ambacho anakifanya, na tunaamini ni moja kati ya msemaji, ni moja kati ya meneja habari ambaye kiukweli anafanya vizuri sana, sio mpiga taarabu kama wengine. Yeah.
Sio
mpiga taarabu, kwani wajua mataarabu.
Shukrani sana.
Asante sana.
It's not a game, it's a rich thing.